Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Wanawake tunapenda kuweka nywele zetu kwa namna ya kipekee ili tutake attention. Kwa kutambua hilo, Urembo na Princess Zey tumekuandalia video hii ya jinsi ya kuweka mawimbi kwenye mabutu ya rasta kwa kutumia maji ya moto. Ukifanya hivi nywele zako zitaonekana very classic na utateka attention. Tunaanza. Unatakiwa uwe na uzi. Uzi unaotumika hapa ni ule uzi wa kufumia, namaanisha uzi mnene. Kisha nitatenga nywele zangu za mbele, hizi nazitenga kwa ajili ya kuja kuweka mtindo baadaye. Alafu nitatenga nywele nne nne tena, nne katika kifungu kimoja. Sio lazima utenge nne nne, ni wewe mwenyewe tu utaangalia zipi zinakupa urahisi wakati wa kuvuta. Mimi hapa nimetenga nywele nne ili zinipe urahisi kipindi navuta. Nitaanza kwa kuzungusha uzi wangu katika kile kifungu cha nywele nne. Mwanzoni hakikisha umekaza, alafu utaendelea kuzungusha kwa kulegeza. Utakuwa unazungusha kwa kuruka kubwa kubwa, kisha utavuta kama hivi. Utaendelea tena kuzungusha, utavuta. Unakuwa unazungusha kidogo alafu unavuta. Usizungushe sana mpaka mwisho, itakuia ugumu kuvuta. Utazungusha tena alafu utavuta. Kitu cha kuzingatia katika kuzungusha, usiwe unakaza nywele sana, na kwenye kuvuta, ukivuta sana unaweza ukakata uzi. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana katika kuvuta na kuzungusha uzi wako. Nitafanya hivyo mpaka mwisho wa nywele. Ili usisumbuke, usitengeneze uzi mkubwa, yani usikate uzi mkubwa, utakusumbua sana katika uvutaji. Nikishafika mwishoni nitafunga. Huku mwishoni inatakiwa ufunge. Kabla ya kufunga unatakiwa uzungushe mizunguko kama minne. Utafunga vizuri ili isije ikafunguka, kwa sababu baadaye utakuja kuweka maji ya moto. Ukiwa umelegeza kufunga, huu uzi utalegea kwa ajili rasta itakuwa imezidiwa uzito, uzi utalegea na rasta yako itafunguka. Naenda kuzungusha hii ya mbele ambayo itakuwa ni mtindo, na yenyewe jinsi ya kuizungusha nitazungusha kama nilivyozungusha hizi zingine. Nitakuwa na kama naifunga nywele, lakini kwa kuruka ukubwa kidogo. Kumbuka ukubwa unaoruka hapa ndiyo mawimbi utakayoyatengeneza kwa baadaye. Kwa hivyo kama unataka mawimbi madogo madogo, ruka ukubwa mdogo mdogo. Kama unataka mawimbi makubwa makubwa, utaruka ukubwa mkubwa mkubwa. Nitavuta. Kwa kuwa hii ni ya mbele, nitaivuta sana ili ije niletee mawimbi madogo madogo. Nitazungusha tena kwa kuruka ukubwa mdogo mdogo, kisha nitavuta. Ukiwa unavuta, mkono mmoja uwe unavuta uzi, alafu mkono mwingine uwe unaisukuma rasta kwa kwenda juu. Ukifika mwishoni utafunga kama hivi.
Kwenye kufunga inatakiwa ufunge sana, unaweza ukarudia hata mara mbili ili nywele isije ikafunguka baadaye. Kisha utakata uzi. Tunaenda na nywele nyingine. Mwanzoni unazungusha sana, kisha unaanza kuzungusha kwa kuruka ukubwa mdogo mdogo. Usiwe unazungusha parefu sana, unazungusha urefu kidogo alafu unavuta nywele yako. Nitavuta kama hivi ninavyofanya. Nitaendelea kuzungusha. Alafu nitavuta tena. Jinsi ya kuvuta mkono mmoja ulioshika rasta utakuwa unaenda juu, wakati huu mkono mwingine ulioshika uzi utakaza uzi wako. Nikiona nimekaribia na mwishoni, nitaifunga rasta yangu ili isije ikafunguka. Nitafunga mara mbili kwa umakini zaidi. Kisha nitakata ule uzi ambao umebakia. Nitaenda tena kukunja nywele nne za kifungu. Nazungusha kwa ukubwa mkubwa kidogo, halafu navuta. Ukiwa unakunja nywele za kifungu, usiwe unazungusha hadi kufika mbali, zitakataa kujivuta. Ndio maana hapa mimi nazungusha kidogo tu, halafu navuta. Nitazungusha tena kisha nitavuta. Mkono wa uzi unatakiwa ukaze, alafu mkono ulioshika rasta unauvuta kwa kwenda juu. Yaani unakuwa unaupeleka juu kipi. Hiyo ndiyo namna sahihi ya kuvuta. Nitafanya hivi kichwa kizima. Hakikisha hauchoki. Alafu jinsi ya kukunja uwe unazingatia urefu utakaoweza kuweka maji. Usikunje kuanzia mwanzoni mwa kichwa kabisa. Naenda kumalizia kifungo changu cha mwisho. Nazungusha kwa ukubwa kidogo. La kuzingatia ni kwamba mkono uwe umeulegeza. Mkono unaokunja hii uzi usikaze. Ukikaza mkono, uzi wako hautavutika. Kwa hivyo inatakiwa uwe umelegeza uzi. Kipenzi changu, kipindi unaendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Tunaendelea. Unatakiwa uweke taulo au kitu kizito shingoni, kwa sababu kitendo kinachofuata ni kuziweka hizi rasta kwenye maji ya moto. Kwa hivyo, ili kuepuka kuungua, unatakiwa uweke taulo au kitu kizito. Utaiweka rasta yako kwenye maji ya moto, na hapa hakikisha maji ni ya moto sana, yani yamechemka kwa kutokota. Usipochemsha maji sana hautapata matokeo mazuri. Ukishaweka nywele kwenye maji, ukiitoa utaikamua vizuri. Hapa utatumia kitu kingine tofauti na kile ulichoweka shingoni. Kwa mimi hapa nimetumia kanga. Ninaendelea tena, nitaweka nywele nyingine. Unaweza ukaweka nywele hata zaidi ya moja, ila uwe makini tu kipindi unaziweka nywele zako hizo, usije ukaungua. Kama una mtu pembeni, ikifikia kwenye zoezi hili muombe akusaidie ili kuepusha kuungua. Utaloweka nywele kadhaa, na kwenye kutoa huo unatoa moja moja, usitoe nywele zote. Unatoa moja kisha unaikausha na kanga au kitu ulichoandaa kwa ajili ya kukaushia. Naomba uwe makini sana kwa sababu haya maji ni ya moto, na kitu unachokifanya ni kuchoma nywele ambazo ukizitoa zinaelekea sawa na uso. Usije ukaunguza uso wako mzuri. Na ukiwa unatoa hizi nywele zinakuwa na uzito, na ndo maana pale nilikwambia uzi wako uwe umeukaza. Hapa zinakuwa na uzito kwa sababu zimenyonya maji. Utazitoa kama hivi. Kinachohitajika ni umakini sana. Ukiwa unatoa hakikisha unakausha sana ili maji yasichuruzike, kwa sababu haya maji ni ya moto. Na kama unafanya hichi kitendo kwa mara ya kwanza, tafadhali fanyia butu moja moja, usiingize mabutu zaidi ya mawili, utaungua. Utachoma mabutu yako yote, kichwa kizima, hakikisha zote zimeingia kwenye maji. Na maji yako hakikisha ni ya moto sana. Unaweza ukachemsha maji mara mbili, ukachemsha alafu ukaweka kwenye chupa. Ukiwa unachoma hapa, ukiona yamepoa, unamwaga alafu unaweka yale ambayo yako kwenye chupa ambayo bado ni ya moto sana. Kisha unaendelea na zoezi lako. Kipenzi changu, nipende kukuambia kwamba ili hizi nywele zijikunje inatakiwa kwenye maji ya moto zikae kwa muda kidogo kama dakika 3 ndio huo unazitoa, na maji yako hakikisha ni ya moto sana. Kwa hivyo unakuwa unafanya kama unaloweka.
Na hapa nimemaliza kuloweka nywele zangu zote kwenye maji ya moto. Hatua inayofuata nitachukua kiwembe. Hakikisha kiwembe kisiwe kikali. Ukichukua kiwembe kikali utakata rasta. Unatafuta ambapo utaweza kupata upenyo wa kuona uzi, kisha utakata. Utakata kidogo na nywele itakuwa imejiachia. Utafungua kwa kwenda chini. Kumbuka kule chini ulifunga mara mbili, kwa hivyo kwenye kufungua pia itakuia ugumu, inatakiwa utumie wembe. Kuwa makini katika ukataji wa hizi nyuzi kipindi unazitoa, usije ukakata rasta. Unaenda tena kwenye nywele nyingine, unatafuta ulipo uzi, kisha unaukata. Ukiukata nywele yote itajiachia. Halafu unaanza kuufungua ule uzi. Mwishoni huku itakuwa imejifunga, kwa hiyo utakata kwa umakini. Angalia usikate nywele yako. Kisha zile za mafungu unaziachanisha na muonekano wako unakuwa kama huu. Unaona nywele zimejikunja vizuri sana. Utakata kichwa chote kama hivi. Huku mwishoni nilikwambia itakuwa ngumu kidogo, kwa hivyo utatumia wembe kukata uzi wako. Halafu utaachanisha nywele zako na muonekano wako unakuwa kama hivi, nywele zimejikunja vizuri sana. Unaenda kupaka mafuta. Nywele zikiwa bado zina majimaji ndipo utakapozipaka mafuta ili zing'ae vizuri. Mafuta yanayotumika hapa ni mafuta ya mgando. Utapaka rasta zako zote ili zilete muonekano wa kung'aa. Kisha nitaenda kubana mtindo. Hizi za mbele mbili sitazibana na hizi za karibia na sikioni mbili sitazibana kwa sababu zenyewe niliziacha ili ziwe kamtindo. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.